Siku ambayo nilipowaona wanachama na baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club hana uwezo mkubwa wa kufikiria kwa sasa kwa sababu ya timu yao kufanya vibaya. Kwa hiyo wanapagawa kila tukio wanaloambiwa wanalipokea kama lilivyo. Hivi mtu kutoka klabu ya upinzani anakwambia bwana, umo ndani kwenu nyinyi mnafanya vibaya kwa ajili kuna jasusi wetu. Alafu huyo huyo anakwambia mimi klabu yenu ya Simba Sports Club inapofanya vibaya najisikia raha sana. Yaani ninapokuwa na migogoro mimi najisikia raha sana. Alafu maneno ya mtu kama huyo anakwambia ni jasusi yetu, nyinyi anasema sawa sawa, kwanza ngoja tuanze kumtafuta huyo jasusi. Yaani mashabiki wa Simba Sports Club bwana, yaani na wanachama wao wanashika mkono, wanamsikiliza mtu mmoja kichwani kaongea, katoka kufanya mambo yake, huyo anapoteza, anaanza kufanya mambo yanu, naanza kufikiria kuhusiana na masuala ya jasusi, mnaanza kufanya mipango mingine ya kimaendeleo, timu inakuwa haiendelei kwa sababu ya kumsikiliza mtu mmoja. Badilikeni baadhi ya mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Kama timu ina matatizo, solveni kwanza matatizo, sio kumsikiliza mtu mmoja. Kama hamtumii akili basi ndio hivyo, mtakuwa mnapotoka mpaka timu inaenda kufanya vibaya, wenzao wanachukua ubingwa hata mara 10 na wanakufungeni hata mara 30. Hawajali hilo kwao. Yaani wao kwao hawajali hata kidogo, kwa sababu unapoenda hivyo wao ndio wanajisikia raha kabisa. Hivyo yani.